Ya kufanya hili jambo, wamechangia kama watakavyochangia wengine katika hiyo siku ya siku tarehe 8 mwezi wa 8. Jamani, habari zenu? Asanteni sana kwa kuja, na naona kama kinaanza aje ishakianzisha, ila cha msingi ni kwamba tumepata challenge wote, na kama mnavyojua corona imeattack kila mtu, wa juu na wa chini, hata aliyejificha pia akapigwa na corona. Plani zetu zilikuwa ni kubwa sana kipindi hichi, mwaka huu tuliplani target kubwa sana ambayo wote mngeiona, sisi wenyewe tungefurahi, hata serikali vile vile ingekuwa imefurahia jambo ambalo tumepanga kulifanya, lakini hatukuishia hapo. Baada ya sisi kuona kwamba hatutoweza kufanya Nifuate event mwaka huu, ilibidi sisi kama Sama Kiba Foundation tukishirikiana na ASAS waliweza kutubeba katika usaidizi wa kutoa PPE ambazo tuliweza kuzisambaza tukazikabidhi katika kituo cha habari cha Clouds FM, ambao tuliweza kuwapa madokta ambao wanahudumia wagonjwa wa corona ambao walikuwa wameathirika. Kwa hivyo tuliona tuchangie sisi kama sisi kutokana na tulikuwa tunajua kabisa this year hatutoweza kufanya Nifuate event. Ndio maana ukaona sisi tuliweza kufanya kama sisi na tukashirikiana na ASAS kugawa hivyo vifaa. Lakini serikali yetu tungependa kuishukuru sana. Tungeshukuru serikali kwa upambanaji na wananchi vile vile kwa kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kuitokomeza corona ndani ya Tanzania. Kama Mheshimiwa Rais alivyosema, inawezekana tukishirikiana na dunia kwa umoja, tumeweza kushirikiana, basi tupongezane katika hilo na tukaweza kufanikiwa kwa muda huu. Naweza kusema muda mchache kwa sababu haikuwa sana hivyo, umeelewa? Ila watu wanafanya shughuli zao za kama kawaida, na sasa hivi na mambo mengi yanaenda vile vile kama ilivyokuwa before. So yeah, tukasema basi still tunaweza tukawa tuna time. Unapokuwa na nia, kikitokea kitu chochote kile unaweza kupambana nacho, kikitoa unaweza kukadili nacho vile na ukaendelea na mambo yako. Tukaona tusife nguvu, najua sisi Watanzania wametoka katika upweke, tumekaa katika mambo ya corona lockdown tulikuwepo, lakini ikaja ikatoka, still watu bado hawajachanganya katika yale maisha ya kawaida. Lakini tukasema basi poa, wacha tufanye, tunaonaje tukiendelea na hili swala. Tukakaa sisi kama sisi tukakaa tukasema tuendelee na Nifuate, watu waweze kufarijika pia zaidi, kuendelea kupata burudani ya mpira. Kikubwa zaidi ni burudani. Umeona? Inapopatikana burudani yenyewe ya mpira watu wana enjoy. Kwa hiyo utakapokuja utakuwa umechangia sisi, umechangia na wewe mchango wako na kutuwezesha sisi kwenda kuweza kuwatimizia wale wenye uhitaji. Na sasa hivi kama alivyoelezea Haji hapa kwamba sasa hivi tutafocus na elimu kutokana na vile vile jambo letu limekuwa lenye kuonekana sana, na Wizara ya Elimu umetuona na wakasema kwamba sasa hivi tutashirikiana nao, tutakwenda kufanya nao hii shughuli, na wametushika mkono moja kwa moja. Tunawashukuru sana kwa kweli. Ila vile vile ningependa kugusia katika upande mwingine wa burudani. Burudani bwana, katika mitandao ya kijamii Bwana Samatta aliposti picha kwamba msimu wa kwanza ngapi?
Jibu mwenyewe.
3-1.
Wana kumbukumbu. Ilikuwa 3-1 au 4-1?
4
4-2. Umeona bana kumbukumbu.
Msizidishe, acheni uongo, msizidishe.
So mimi.
Ilikuwa 3-2.
4 2 4 4 4 2.
2.
Zilikuwa
Sawa. Acha tuifanye hivyo.
7.
Mwaka
Sasa umezidi sasa. Sasa umezidi.
Basi. 4.
Kwa hiyo msimu wa pili kaja 6, si ndio? Ni wanafiki sana. Okay, sawa. Msimu wa pili kaja 6 fulani hivi, eh? 6. Na lakini 6 zizi zilikuja kutokana na ubadhirifu, hujuma.
Hujuma ipi sasa hapo unaharibu?
No, haya ya kuhusu kwa uchezeshi wewe.
Nani alichezesha?
Bana, jamaa
Refa
Refa ndo alitoa hujuma.
analalamika kwamba refa alikuwa anamnyonya.
jamani,
Mimi nimemwachia, nimemwambia Amchukue mdogo wake Abdu
Refa alikuwa anyonye.
Awe.
achezeshe mechi ya tarehe 8. Halafu ashinde.
Turekebishe.
Tuone baada ya tarehe 8 kama kweli anaweza kushinda.
Okay, sawa. Tunaamini kwamba na inajulikana kwamba mpira ni mchezo wa matokeo. Ni kweli, na kitakachoandikwa na refa, atakachoamua refa ndio hicho hicho. Lakini vile vile tulikuwa na Azam. Azam walikuwa wanaonesha. Umeona bwana?
Kwa hiyo ikawaje?
Sisi tumerudia rudia sana ile offside tatu. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa draw. Tatu ukitoa tatu, sita ukitoa tatu inabaki ngapi? Offside zote tatu jamani, za nini hizo Samatta? Na safari hii tumekubaliana kwamba hatuwezi kuwalaumu waamuzi, hatuwezi kuwalaumu waamuzi, ila usifanye figisu tena hapa Bongo.
Abdu achezeshe.
Ukimtamanisha mtu kidogo tu mtu anaweza kulaza wengine. Sisi tuna uchungu, na mimi kama nimebeba mioyo na lawama za Team Kiba, wako wengi sana.
Wapenzi.
This time haiwezekani. Jamani, kwani kuna Team Kiba hapa? Waandishi wa habari wapo hapa? Wapo eh? Mtakubali tufungwe this time? Haiwezekani, umeona bwana?
Sasa kama timu huna unafanyaje?
Timu ninayo. Sema figisu. Ule mkono ukiwa mrefu sana ndio unaweza ukashinda. Usifanye hivyo mzee baba.
Sasa nani anafanya hivyo?
Ah, basi ni hivyo, mimi nakwambia tu.
Baya.
Tumeelewana. Kwa hivyo cha msingi ni kwamba this time tumejipanga vizuri na hatuwezi kukubali.
Kufungwa.
Tushirikiane kwa pamoja. Eh?
Na nani?
Mimi nazungumza na watu wangu sasa hivi.
Sio ushirikiane vipi?
Mimi nazungumza na Team Kiba.
Haya.
Tushirikiane kwa pamoja kwamba inatosha.
Kwanza uwaambie watu wote kwamba wewe ndo unaandaa referee sasa hivi.
Inatosha kwa hujuma ambayo
Waambie kabisa marefa wako.
Waambie kabisa.
basi acha niwaambie kwanza kwamba misimu miwili yote, sio tulia kwanza, tulia.
Kwanza referee ni nani? Ngoja, ngoja, ngoja.
Na ndo subiri sasa.
Referee ni nani? Kwa sababu mpaka dakika hii sijatajiwa referee ni nani na simjui.
Na ndo nakutajia.
Lakini jamaa ananiambia kwamba yeye refa anamfahamu, sijui nini.
Mtaje.
Kwa hiyo tutajie hapa kabisa referee wa mchezo wa Jumamosi atakuwa ni nani ili kila mtu amjue.
Unajua mimi afadhali nimeleka hili jambo wazi watu wakaelewa kwamba kumbe ilikuwa issue ni refa. Umeelewa bwana? Kwa sababu marefa wote ulikuwa unapanga wewe na uniambie refa ni nani. Umeelewa bwana? Misimu miwili iliyopita na ukanifunga. Sasa hivi nakuletea refa wangu mimi.
Nani?
Kama kutakuwa na offside, VAR si ipo jamani? Azam au Goal Technology hakuna Azam. Tutaangalia Azam, watu tutarudisha, tutaangalia vitu gani, kama ni kweli ama nini. Haki itakuwepo this time. Kwa hivyo referee atakuwepo, kina Nadimu watakuja na wenzake. Eh? Tayari tumeshashughulikia hilo swala. Eh? Kwa hivyo ningependa watu waweze kuja kwa wingi, kuja kwenye usituvuruge.
Au mchukue Shomari Lawi.
Somalia ni nani?
Si ule golikona wale kwenye ligi. Kina Ujugu.
Kwa hiyo jamani, ningependa watu wengi waweze kuhudhuria kwa sababu ni mchezo wa burudani, alafu ukiangalia ni siku ya sikukuu 8/8. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani. Hakuna sababu ya kukaa nyumbani, unaweza ukaje ukaenjoy na wenzako. Usalama upo, na Mheshimiwa Rais amewaomba sana Watanzania tuweze kudumisha amani kwa sababu yeye anaweza yeye amefanya mengi sana. Unabakia tu ni sisi tu. Umeelewa bwana? La pili, nilimuomba aweze kusaidia kitu. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna surprise nyingi sana. Je, mkashangaa Mheshimiwa Rais akaja kwa sababu yeye ni mpenzi wa burudani na anatukubali sisi wote. Umeelewa bwana? Anatukubali mimi na bwana Samatta. Umeelewa bwana? Anakupongeza sana kwa kazi yako nzuri. Wakati tumekuwa na Dodoma kipindi kile, japokuwa hatujazungumza sana, lakini anakupongeza sana kwa kazi nzuri. Kwa hivyo tunasubiria surprise kutoka kwake. Chochote kinaweza katokea hiyo siku ya siku. Na vile vile tulipanga kuwapa burudani watu sasa hivi, burudani ya yep. Lakini sio mimi, namaanisha mziki. Lakini sasa kwa sababu tunaangalia ratiba itakuwa imebana bana vipi na nini, tulikuwa tumepanga, zote zilikuwa ni plani za mwaka huu, kufanya na mziki, kufanya vitu vingi, boxing, kufanya vitu vingi sana. Tufanye ni siku ya sikukuu, siku ya event, ifuate event iwe sikukuu, lakini kwa sababu ya corona ili crash vitu vyote hivyo. Ila this time hatutukupo nalo hilo, lakini tulikuwa tumepanga tufanye burudani. Mtusamee sana, target haikuwa hii. Mimi mpaka mwisho namalizia ni kwamba Nimefurahi sana mmetokea kwa wingi. Mimi nimwachie bwana na vitu vyake, ila msemaji wangu mkuu mimi aliniambia nikifika hapa nimpigie simu ili amchane Manara yale ambayo alikuwa amepanga kumchana,
Sasa nichane nini wakati sisi tunawafunga kila siku? Yaani msemaji wa nchi unamsemaje?
kwa sababu mnaleta refa kila siku.
Msemaji wa nchi unamsemaje sasa? Unamchana vipi?
Ndio msemaji wa nchi.
Mmoja.
Unaweza usitoke nje uje.